Ukweli wa mambo na habari za matumaini. Je, kuna matumaini yaliyomo katika maisha ya Wakenya na ulimwengu kwa jumla katika hali ngumu inayoshuhudiwa kwa sasa ya kiuchumi? Gharama ya maisha inaendelea kuwa ghali licha ya serikali kujaribu kufanya juhudi za kukwamua uchumi wa nchi. Majuzi tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka wa 2023, kwa mara ya kwanza bei ya mafuta imetimu zaidi ya shilingi 200 kwa petroli na diseli, huku mafuta ya taa kerosini ikipanda kwa zaidi ya shilingi 30 humu nchini. Mawaziri wa serikali wameelezea ukweli wa mambo kulingana na wao kwamba huenda bei hii ikapanda hata zaidi. Waziri wa biashara Mheshimiwa Moses Kuria amesema kwamba bei ya mafuta huenda ikapanda zaidi, huku
Dunia mzima tunajua bei ya crude oil imeenda juu, na kama wale watu wa makelele wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe boma yako, niambie wewe, chimba mafuta hapa ndio bei iteremke.
Huku mwenziwe wa nishati na petroli Mheshimiwa Chirchir akisema vivyo hivyo.
The cost of fuel today and going forward, and we are likely to even be going to harder times because of these are Platts prices from OPEC, and there's nothing much we can do about. There's been some 3.6 million barrels cut on daily basis, about 4%, 3.6 to 4%.
Maneno kama haya yalisemwa na Rais wa Tanzania Suluhu Hassan. Suluhu amesema kwamba tatizo la bei ya mafuta ni la ulimwengu mzima.
Kwa bei ya mafuta ni tatizo la ulimwengu mzima. Tunajitahidi kufanya tunavyoweza kujitahidi bei zibakie pale zile.
Wakati huo huo, askofu wa jimbo kuu la Nyeri amesema kuwa hali hii inagandamiza wananchi hasa maskini wasio na kipato cha wastani. Askofu Muheria amesema kwamba wadau wote wanapaswa kuweka vichwa pamoja ili kutatua shida hii tata.
It's very unfortunate that we have witnessed the increase of the cost of fuel. It is going to have ripple effect, terrible ripple effect to the traveling of our common man, especially the boda boda, the matatu. All the fares are going to change. It's going to affect the prices of commodities.
Askofu Muheria amesema kwamba wadau wote wanapaswa kuweka vichwa pamoja ili kutatua shida hii.
We need a discussion. We really need a discussion about whether this is what we want to do with especially our poorest, where their increase in the wages are not in any way comparable to the astronomic increase. You could say exponential increase in the price of fuel and commodity, and we're speaking about fuel and electricity.
Nyakati ngumu hutulazimisha kuuliza maswali ya kina. Iwe unaamini katika Mungu au la, inakupasa kukubali angalau kuwa huna majibu yoyote. Tunahitaji mwongozo na matumaini kwamba ni kubwa kuliko sisi wenyewe. Hivyo basi, imani ni muhimu wakati wote, lakini ni muhimu sana kutegemea imani wakati wa magumu na majaribu. Imani hutukumbusha kwamba Mungu ndiye anayetawala na kwamba tunahitaji kumtegemea yeye ili atulinde hata wakati njia iliyo mbele ni giza na isiyo thabiti. Yeye ni thabiti na yuko tayari na anaweza kututegemeza kupitia chochote. Je, Biblia inasema nini kuhusu matatizo ya kiuchumi? Hapa kuna kanuni tano za kumwamini Mungu kwa pesa zetu. Peleka hofu yako na mahangaiko yako kwa Mungu, maana anaweza kuyashughulikia. Sisi sote tunapigana na hofu siku hizi. Labda unahisi kuzikwa na wasiwasi kutoka wakati unafungua macho yako asubuhi huku ukijiuliza maswali. Je, wapendwa wangu watakuwa wagonjwa? Je, watapataje riziki baada ya kupoteza kazi? Je, uchumi utaimarika? Baadhi yetu huburudisha mawazo hayo na kuanza kuzunguka na wengine wetu kuchukua njia ya mbuni.
Ya kuzika vichwa vyetu kwenye mchanga na kusubiri hadi kwisha. Lakini kuna njia ya kukabiliana na hofu hii, na ndiyo iliyo bora zaidi. Mkabidhi Mungu mahangaiko yako. Jambo la kwanza tunalohitaji kumnyoosha ni hili: Mungu anajali sana mateso yetu na anatualika tumtwike mizigo yetu. Petro wa kwanza 5 na mstari wa 7. Je, umepata hilo? Mungu hayuko mbali, akipiga miguu yake juu ya kiti cha miguu cha mbinguni, akitikisa kichwa na kutumaini kwamba hilo litatusaidia. Yuko karibu na wale waliovunjika na kuchanganyikiwa. Anataka kukuondolea wasiwasi wako. Swali ni je, unamruhusu ubebe mzigo wako? Unaweza kubadilisha hofu zako kwa amani ya Mungu ikiwa uko tayari kuweka maombi yako kwake. Wafilipi 4:6-7. Amani yake ina nguvu, ni mambo pekee ambayo yatalegeza kifua chako kigumu wakati unahisi kama huwezi kupumua tena. Badala ya weupe kukumbuka wasiwasi wako na kucheza mamilioni ya matukio akilini mwako, acha yapite. Weka maombi yako mbele za Mungu ukiomba mzigo huo mzito kutoka mgongoni mwako. Peleka wasiwasi wako kwa Mungu, yeye ni mkubwa wa kutosha kuwashughulikia na kuyashughulikia mambo yako yote.